Ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ninaiona mbali sana. Na kwa nini? Ni kwa sababu ya mipango hii ambayo inayoendelea. Makusanyo ya tozo haya kama kweli yanafika kwenye ujenzi wa vituo vya afya hivyo vipya 150, tutakuwa na vituo zaidi ya 500. Na huu ni mwanzo, bajeti tu ya kwanza. Lakini tutakapojenga maboma tutakuwa na nchi ambayo tunazalisha wataalamu, nguvu kazi ambayo ndio itakuja kuongoza sekta mbalimbali. Kwa namna ambavyo pia inaenda kutekeleza miradi pia hata ya umeme inaendelea mijini na vijijini, lakini na miradi ya maji, lakini pia kwa serikali ambayo kwa sasa hivi inajaribu kutatua vikwazo mbalimbali vya uwekezaji. Wapo watu wanaosema kwa nini rais anafanya ziara, Mheshimiwa Rais ziara nje ya nchi. Tanzania tuwe wa kweli. Kwanza na miezi mitano tu yuko madarakani. Lakini maeneo ambayo aliyatembelea, kwa mfano alipoenda Kenya tumeona faida yake. Kwa sasa hivi nchi yetu ya Tanzania imeuza bidhaa nyingi Kenya kuliko ilivyoingiza. Maana yake ni zimeongezeka pesa za kigeni nchini. Lakini una ziara anayofanya kwenye nchi hizi hizi, hajatoka kwenda Ulaya rais. Lakini utaona kunakuwa na shughuli, pengine anaenda na wafanyabiashara. Kwa hiyo hii nia yake ya kutaka wafanyabiashara, kuondoa vikwazo mbalimbali, kuandaa mazingira wezeshi kwa biashara, kuwahamasisha wawekezaji, kuweka vivutio vya kwa wawekezaji wapo waje wengi nchini, wajenge viwanda, watoe ajira kwa Watanzania. Ina maana ninaamini ya ahadi ya kurejesha pesa kwenye mzunguko wa uchumi itatimia. Kwa hiyo mimi ninaiona Tanzania ambayo tulikuwa na slogan kwamba Tanzania viwanda, lakini huu mpango wa tatu ni viwanda vinafungamanisha na maendeleo ya watu. Kwa hiyo maana yake tutakuwa na viwanda ambavyo vitafungamanisha maendeleo ya watu, kipato kuongezeka cha mtu mmoja mmoja, lakini serikali kutoa huduma za kijamii. Mnatambua kuna matarajio ya kuja kwa mswada wa bima ya afya kwa Tanzania wote. Ni serikali hii ya awamu ya sita ambayo imetenga bilioni 149. Lakini pia mnatambua serikali hii ya awamu ya sita imeongeza ajira kwa mara ya kwanza. Vyombo vyetu vya usalama vinaenda kupata mfano jeshi la polisi zaidi ya polisi 3,000, lakini mmeona walimu 6,000. Chalinze hapa tumepokea zaidi ya walimu 58 shule ya msingi na 21 sekondari. Lakini mmeona, kwa hiyo yote haya yanaweza kuongeza gharama za uendeshaji wa serikali, ila ni kwa nia njema. Sisi ndio tunalalamika hakuna walimu, sisi tunalalamika hakuna watumishi vituo vya afya, sisi tumelalamika, na nchi yote isiyokuwa na usalama haiwezi kuvutia wawekezaji. Kwa hiyo ongezeko la ajira kwenye vyombo vya usalama litasaidia kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji.